Bwana, mpaka sasa Samsung tayari wamebadili mawazo yangu. Walipotoa simu ambayo ni flip kwa mara ya kwanza, of course nilipenda na kukubali walichokifanya, japo sikushawishika sana kutaka kununua, ila kwa hii Samsung Z Flip 3 imenishawishi kwa asilimia zote kutamani kutumia hii simu. Na kitu kikubwa ambacho kimenifanya niipende Z Flip 3 ni design yake kwenye upande wa frame. Ukiangalia kwenye upande wa frame ni moja kati ya smartphone ambayo ni ngumu sana kutoka kwao Samsung. Bwana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, na asante sana kwa mwana anaitwa Marquse Brownle ambaye ukiingia kwenye YouTube channel yake yeye anafanya review ya vitu mbalimbali, anafanya unboxing pia ila kwa lugha ya Kiingereza. Anaitwa Marquse Brownle aka MKBHD. Nenda kwenye YouTube channel yake pale, angalia anafanya vitu vingi sana. Hakikisha una subscribe pia kwenye YouTube channel yake na kuangalia vitu vyake kama unapenda kuangalia review kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kwa lugha ya Kiswahili. Niite Tanzania number 1 tech guy. Bana, karibu sana, ni review ya Samsung Z Flip 3. Bana, design ya Samsung Z Flip 3 ina material ya plastic, frame ya aluminium pamoja na Gorilla Glass kwa nyuma. Kioo chake ni foldable dynamic AMOLED 2X ikiwa na refresh rate ya 120 Hz pamoja na high dynamic range ya 10+. Ukubwa wa display yake haijapishana sana na S21 Ultra, ina ukubwa wa inchi 6.7 ikiwa unfold, yani ikiwa imefunguliwa ndo unapata hizo inchi 6.7. Na ukiangalia kwenye display utaona kuna screen protector ambayo inakuja na simu hivyo hivyo, ila inawezekana usiipende hii screen protector, ila ni vyema kama utaiacha hivyo hivyo pale ambapo utanunua simu yako kwa ajili ya kulinda kioo cha simu yako. Uzuri ni kwamba ina waterproof ambayo ni IPX8 water resistance, ambayo kwenye maji chini ya mita 1.5 kwa muda dakika 30 maji hayawezi kuingia kwenye simu yako. Z Flip 3 ina support 5G network. Ni simu ambayo ina uwezo mkubwa sana, ina RAM GB 8, storage inapatikana katika aina mbili, ipo ya 128 GB pamoja na 256 GB, na inatumia chip ambayo ni Qualcomm Snapdragon 888 pamoja na Android 11 One UI 3.1.1, na inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 1000 ambayo ni sawa na hela ya Kitanzania milioni 2,300,000 na zaidi, ambayo bado sio hela kubwa sana kwa simu kali kama hii. Na hakuna audio jack kwenye Z Flip 3. Ukiangalia kwa chini utaona kuna port ya Type C, ile sehemu ya mics, lakini pia utaona kuna speaker yake ambayo speaker yake inatoa stereo. Na kitu kikubwa ambacho nimekipenda katika hii speaker bwana, hata kama ikitokea umeiziba na kidole mfano, chukulia mfano, lakini bado ile speaker yake ambayo inatumika kwa ajili ya kuongelea bado yenyewe inazidi kukupa mziki mzuri pia. Na inatumia betri ambayo ina milliamp 3300 ambayo ukichaji kwa fast charge inachukua watt 15, ukichaji kwa fast wireless charge inaingiza watt 10, na ukitumia reverse wireless charge inachukua watt 4.5. Ila mimi bado sijaitumia hii simu, ila kwa mujibu wa MKBHD amesema ya kwamba hii ni simu ambayo haishiki moto kabisa, ila kama utaichaji kwa fast charge ndo itashika moto, japo sio sana. Hayo ni maneno ya MKBHD, ila hope nitakuja kufanya hili jaribio, lakini kama nitapata Z Flip 3 yenyewe, yani sio copy, nikipata ile yenyewe kabisa nitafanya jaribio hiki kitu niangalie kama kweli haishiki moto, lakini pia kama kweli ukichaji kwa fast charge ndo inapata moto. Bana, Z Flip 3 ina kamera mbili nyuma, kuna wide na ultra wide. Hiyo wide ina megapixels 12 ikiwa na aperture ya 1.8 na ina zoom kwa milimita 27. Ultra wide pia ina megapixels 12 na aperture ya 2.2. Sasa hapa nimeangalia kwa umakini sana. Ukiangalia megapixels zote ni sawa, kwamba quality ya picha ziko sawa. Tofauti ni kwamba katika aperture, kwamba wide aperture yake inafunguka sana kulinganisha na ultra wide. Sasa sijajua kwa nini Samsung wameamua kufanya hivi. Simu kali hii wide natamani ingekuwa ni kubwa zaidi kwenye megapixels kulinganisha na ultra wide, japo pia sio kitu kibaya. Na ina self camera ambayo ni wide ikiwa na megapixels 10 na aperture ya 2.4 ambayo yenyewe ina zoom kwa milimita 26. Na ukiangalia kwa nyuma bwana, kuna cover display ambayo ni Super AMOLED ya inchi 1.9. Uzuri wa cover display ya Z Flip 3 ni kubwa kulinganisha na Z Flip 2. Lakini pia cover display yake bwana inakupa ruhusa ya kufanya mambo mengi sana. Kwanza unaweza kusoma notification hapo hapo, lakini pia inakupa uwezo wa kufuta hizo notification kama utataka kuzifuta. Lakini pia unaweza kuchange music kwa sababu ile cover display yake ni kama screen tu ya kawaida. Pale pale kama ngoma zako unasikiliza, kuna audio Ile pale. Kwa hiyo unaweza ukapause, ukapeleka next, ukafanya previous pale pale kwenye ile cover display. Lakini pia inaonyesha widgets ambazo zimekaa vizuri sana, na uzuri ni kwamba kwenye hii sehemu ya widgets unaweza ukaingia katika simu ndani ukiwa umeifungua kwenye setting pale, ukabadilisha animations ambazo zina display katika ile cover display. Hiki ni kitu ambacho of course ni kitu kizuri sana, na kikubwa zaidi ambacho nimekipenda bwana katika ile cover display yake bwana ni unaweza ukatumia kamera za nyuma kuchukua self camera. Yani kama unataka kupiga self camera kwa kutumia kamera za nyuma unaweza, na ile cover display ikatumika kama ndo screen yako, yani unajiangalia. Na ukiwa una touch katika ile cover display, kama pale ndo unachukua self, ukiswipe over maana yake ni kwamba unabadilisha lens kama unataka kutumia wide ama ultra wide, na ukiswipe left inahama kwenye picha ama kwenye video. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana. Kwa hiyo just imagine ukajipiga self camera kwa kutumia wide ambayo ina megapixels 12, ikiwa na aperture ya 1.8. Maana yake picha yake itakuwa kali sana. Mtu atajiuliza huyu amepiga self camera na simu gani ama amepiga na kamera gani? Of course hiki sio kitu kigeni sana, kwa sababu hata ukiangalia katika Huawei Mate XS pia wamefanya kitu kama hiki. Lakini pia ukiangalia katika upande wa kulia wa Samsung Z Flip 3 ina sehemu ya fingerprints, lakini pia kuna volume button. Sasa kitu ambacho nimekipenda ni kuona jinsi ambavyo wamefikiria extra mile zaidi. Ile volume button inafanya kazi kinyume mara mbili, yani ukiwa umeifungua simu inafanya kazi kawaida kwamba juu ni kuongeza sauti, chini ni kupunguza sauti. Lakini sasa ukiwa umeifunga ile simu inabadilika. Kule juu ambako ndo umezoea kuongeza sauti inakuwa ni sehemu ya kupunguza sauti, na kule chini ambako ni kupunguza sauti inakuwa ni sehemu ya kuongeza sauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana, yani watu wamefikiria extra mile zaidi. Bwana, hii ni simu nzuri sana, na kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii simu bwana, kwanza ni sehemu moja. Yani ukiwa unaifungua ile simu unaweza ukaifungua katika engo yote ambayo unaitaka. Yani sio lazima ifunguke yote. Kwa mfano simu za kufunua ili uweze kuitumia lazima uifungue yote ndio ina display katika screen yake. Sasa hii unaweza ukaifungua katika engo yote, hata kama utaifungua nusu, hata kama ni movie unaweza ukaikunja kidogo, kwa hiyo ukaangalia movie yako vizuri kabisa. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda pia katika ukiwa umeifungua ni jinsi ambavyo inaonekana. Yani nimeifungua hii simu nikiwa nimeishika, ukiangalia kwa mbele kwa nyuma, yani huwezi ukagundua kama hii ni simu ya kufold. Yani kwa haraka haraka unaweza ukasema huyu jamaa ameshika simu gani? Na kitu kingine pia ambacho nimekipenda ukiwa umeifungua ni pale sehemu ambayo inajikunja katika upande wa display. Unajua ukirudi katika simu zingine za kufold hizi, pale sehemu ambayo kile kiondo kinajikunja ukiwa umeifungua inaonyesha ule mstari, yani ule mkunjo kwamba hapa ndo simu inakunjika. Sasa kwenye Samsung Z Flip 3 wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba haionekani sana. Unajua mtu kama mimi hata nikiweka protector kwenye simu na ikatokea ile protector kuna kama upepo umeingia, iko kitu kinanikera sana. Yani of course lazima nitatoa hiyo protector. Mimi nataka ile protector ikae vizuri kabisa, yani kusiwe na upepo au hata kama ni kimchanga ndani kisiwepo. Kwa hiyo kwa simu kama hii ndio maana nikasema ni simu ambayo wamenishawishi, kwa sababu ukiifungua pale bado kile kioo unaona ni kioo ambacho kipo moja kwa moja mpaka ukae karibu sana. Kwa hiyo hata kama unaangalia movie, hata kama haikukeri pale. Ila kingine ambacho ni kikubwa zaidi sasa ni pale ambapo utakuwa umeifunga. Yaani simu ikiwa umeifunga inaonekana katika muundo ambao ni mzuri sana. Yaani kinabadilika kabisa kutoka katika simu, inakuwa ni kama vile ki iPod fulani hivi ama ki wallet fulani. Kwa hiyo ni nzuri kwanza kwa wanawake. Unajua wanawake jeans zao mara nyingi zinakuwa na mifuko midogo. Hata kama ni mwanaume una suruali yako ambayo ina mfuko mdogo, ukiwa na Samsung Z Flip 3 of course inakaa vizuri kabisa, yani inakaa poa. Ni simu ambayo nimeipenda sana na bana, hiki ni kitu ambacho kimenishawishi sana kwa mwaka 2021. Of course sikuwa napenda simu kama hizi, lakini Samsung Z Flip 3 imenishawishi kwa asilimia kubwa sana. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema tech in Swahili. Wachukua washikaji zako waambia kwamba mwana pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili anaitwa Snash. Mwite number 1 Tanzania tech guy. Chukua time yako, comment hapo chini, chukua time yako, share, washe, wape wenzako, waambia kwamba hiki ndo kitu ambacho Snash ametuambia kwa siku ya leo. Inaitwa Samsung Z Flip 3. Kazi yangu ni hivi vitu visitusumbue. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaielewa technology kwa lugha nyepesi kabisa, tunasema lugha mama. Ibana, asante sana, hakikisha umesubscribe, waambie washikaji zako pia wa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bado tunaendelea kusema ya kwamba likitokea tangazo katika video yangu yoyote ile, wewe liache tuliende mwanzo mwisho, and then likimaliza ndio chukua.
Time yako, angalia hiyo content kwa sababu utaiweka Tech in Swahili katika sehemu moja nzuri sana. Eti mshikaji wangu, kwani utamani siku moja kumwona Snash labda iko zake ameitwa huko na iPhone, labda Samsung wamemuita huko, ama Huawei, ama sijui Sony wamemuita huko. Of course kwa impact ambayo utaionyesha hapa ndio itafanya Tech in Swahili kuwa sehemu moja nzuri sana. Tunao subscribers sasa hivi ambao ni almost 26,000. Bado tunatakiwa tupate nguvu kubwa zaidi tufikie hata 100,000. Kwa hiyo ni vyema kama utachukua timu yako utawaambia washikaji zako waendelee kusubscribe, na wewe ukawa ni balozi mzuri wa Tech in Swahili, yani ukawaambia washikaji zako huko, utakuwa wametisha kinoma noma bana. Asante sana.